Naam.
Mbona kulala?
Silali na utia kasi.
Selegogo nawe. Shikamoo.
Heshima mnazo ila huruma hamuna. Shemsa, ukiona kitambaa kimechafuka basi msuli hautamaniki.
Abe. Hehe! Ukiona kitambaa kimechafuka basi msuli hautamaniki.
Tamaniki. Naam. Ah. Mashallah.
Selegogo.
Naam, naam, naam. Ha? Safi.
Odi. Odi. Odi Hamisa.
Karibuni.
Asante.
Karibuni.
Shoga yangu huyo.
Jamani. Wow.
Wow.
Jamani.
Jamani, mpaka nimekumisi.
Usitupe shoga yangu. Wewe naye kitangu. Karibuni jamani.
Asante.
Asante.
Asante sana shoga yangu. Asante.
Karibuni.
Asante.
Niambie shoga yangu. Karibuni shoga zanguni.
Asante.
Asante. Yaani nilikumisi wewe.
Yaani zaidi yangu mimi, yani nilivyokumisi shoga yangu. Yaani nimekumisi vizuri.
Haunifichi.
Habari ya kupendeza shoga yangu.
Mimi huyo nimekuzidi wewe.
Yaani umependeza shoga yangu.
Amina. Hebu mwambie mwenzie huyo. Kati ya mimi na yeye kapendeza.
Mwizi wa dai zake katoka zake daa huku hakuja kutuchanganya sisi hapa kijiji.
Niliposikia tu jamani Hamisa anaolewa huku. Mwili wote sisi. Kwa bahati nasibu yani, sio bahati mbaya, bahati nasibu. Ile chenche nilikuwa sina shoga yangu. Kwa hiyo nilivyorudi tu nimemfuata shoga yangu. Kaniambia nakujua shoga yangu alikoolewa. Nikasema hapo hapo shoga yangu. Nibebe nipeleke. Ndio umeona mguu huu umetoka kwa huyu, sasa umefika kwako shoga yangu. Nimekumisi, unajua nikukumisi? Yaani nimekumisi, yani nimekumisi mpaka basi. Kafaidi mwenzangu huyu.
Afaidi nini? Ana maajabu gani? Mwenyewe si kama unavyomuona unavyomjua shoga yako pa mishungi kama yote anajikuta kama vile ndo nini.
Shoga yangu.
Alinikera huyu wewe.
We.
Chali matiti yake.
Nimemwambia tupunguze kudanga na si labda tutapata wanaume watuoe.
Na huyu naye shaanza.
Sasa nimeanza nini? Si ukweli kusema jamani.
Shoga yangu hongera.
Mimi mwenzenu nakaa kwenye hii ndoa basi. Lakini kwa hizi changamoto ninazopitia hapa, sio za mume wangu ndani, watu wa pembeni. Maneno ya watu huko mitaani nakwambia wanaponipapuza ili niachike sasa sijui wanataka kuja kukaa wao.
Sikiliza shoga yangu, wasikupapushe maneno ya watu. Kaa kwenye ndoa yako, jitekeleze ndoa yako, ipike, kaa kwa matako mawili, ukikaangiza maharage hapo hadi wenyewe huko wanafanyaje? Rozi na wakorokota. Ukitaka kukaa kwenye maisha, angalia maisha yako, sio angalia watu wa pembeni. Wote hawanafiki tu shoga yangu.
Kweli eh?
Umenielewa shoga yangu?
Basi nakwambia nimeolewa hata wiki sijamaliza. Nipo hapa. Watu wamekuja ki ki ki. Hivi wewe umeishiwa kazi? Huyu mwanaume sio mwanaume, sio na nini? Shoga yangu. Mbona niliumwa ghafla? Lakini nikawatoa na maneno makali hapo.
Hiyo yote hiyo chuki tu kwa sababu wewe umeolewa shoga yangu.
Mimi ndo
Wao wanadanga wameshindwa hivyo mabwana wa kukaa nao ndani wa kupiketa ugali hawana shoga yangu. Kwa hiyo shoga yangu, kaa tulia. Umenielewa shoga yangu?
Alafu kwa hiyo unakaa wewe unasikiliza maneno ya watu sio ya mumeo. Si ndio?
Magonjwa mengi shoga yangu. Umesema umepata bahati ya kuolewa, kaa chini shoga yangu.
nitapambana.
Umenielewa shoga yangu? Shoga yangu, hebu mwambie kwanza huyu shoga yetu.
Nitapambana.
Namsikiliza utopolo wake anaongea hapa eti oh watu wamefanya nini? Yaani wewe ukae
Yaani mtu mpaka saizi tangu niembe fungu afu mpaka saizi hajafika nyumbani kweli jamani. Afu mtu kisema oh kasema anagubu, ana mdomo. Watu shajichokea saizi njaa zinauma. Akirudi ule, akirudi hapa. Alafu anataka mimba, anataka mimba.
odi wifi.
Karibuni. Asante. Karibuni.
Asante, nasikia toka huko unaongea peke yako peke yako tu.
Ah.
Vipi, mbona umefikia nje hapa?
Ameacha tu. Tulienda kliniki asubuhi na kaka yako.
Vipi wifi, mbona uko nje hapa peke yako? Mlango umefungwa. Kaka yuko wapi?
Kaniuzi kweli kakako. Yaani tumeenda asubuhi hapa wote kliniki. Kaniacha kule nachukua vidonge vya kuongeza damu. Nashangaa tunarudi hapa mtu hayupo.
Pole sana.
Hata sijapoa maana na njaa hapa. Unajua na njaa. Alafu tukisemaga oh wifi ana mdomo anagubu kwa staili hii kweli.
Kwa sasa unafanyaje? Kaa vipi, vunja mlango huo.
Nivunje?
Eh.
Hata sivunji. Yaani hapo si safari ya kisimani. Naenda rudi nipitie niende kwa mama nikale. Mimi nina njaa nitakuja nidondoke. Niende kwa mama. Maana hapa nina njaa. Nitakuja nidondoke.
Msubiri labda tarudi.
Nikishindwa naondoka.
Ah, basi ngoja sitoe kisimani kwanza.
Ah bwana mwenye.
Kama itakuwa bado tutaondoka wote, tutaenda kula nyumbani.
Poa. Mwenye hapa nangetokea hapa ningeenda zangu kisimani maana sina hata maji.
Si tunaenda? Mimi nitakubebea.
Haya karibuni.
Haya.
Ah. Njaa inauma na mtoto anakokolo tumboni. Tulinatembea na funguo.
Shogangu Laila, mi naenda bwana.
Haya Feti.
Ah.
Baadaye bwana Leila.
Haya.
Poa Kareni.
Umzania ama kweli, umzania ndiye kumbe si, na umzania isiye kumbe ndiye.
Kwa nini unaongea hivyo? Kuna jipya gani tena?
Si mdogo wake na huyu.
Kakangu mmemzungumzia we tena peta mchele nyuma ya ungo. Haya sasa wifi yangu mbona yule pale amekaa na mimba kubwa kabisa na karibu nampata shangazi, yatawashinda.
Kwani ni uongo? Kakako ana tabia mbaya. Kakako anapenda kula nyama laini. Kakako huyo huyo anapenda kula kisamvu cha kopo, na ndio maana mimi nikaondoka pale kwenu.
Kwani hujampa au kwa sababu umegombana naye?
Hivi mimi ningekuwa nimempa, si mpaka leo ningekuwa hapo pale. Nimemgomea, ndio maana nikawa nimeondoka.
Mimi mwenzenu alinikuta usiku mmoja niona mrefu kwa kaka mmoja king'ang'anizi. Hey, anaomba hadi machozi. Yule kaka aliapa hadi misemo ya kidini, lakini msimu wangu ulikuwa pale pale. Walivyokucha tu nimeondoka mapema. Leo hata simu zake kipiga hata simpokelei, maana hey, angeniharibu. Mimi mwenyewe alinikuta siku moja niliona mrefu.
Za nyumbani
Salama tu.
na marahaba.
Shikamoo.
Na wewe unaendeleaje?
Ah, mimi Mungu anasaidia.
Eti kwema?
Kwema tu za hapa.
Hapa salama.
Nashukuru. Ila mama, yaani nimekuja huku basi kwa sababu nimekaa nyumbani kuona na kama vile miguu inavimba vimba. Sasa nikaona wifi anakuja huku, ngoja tu nije kufanya mazoezi, ila najisikia vibaya.
Shukuru, hata mimi nashukuru sana. Nini tena?
Yaani kiuno hiki kinaniuma kwa mbali.
Pole sana.
Shapo.
Kwa shangaza ndo anataka kutoka.
Ah, we naye masiara yako. Unaanza naye masiara yako.
Naanza nini bwana wewe? Unachelewa tu shangazi yangu.
Mkanitie maji bwana.
Umeanza kutuma tuma.
Tuma nini?
Niletea shangazi haya.
Mama. Tayari. Tayari hapa mara nimetoka matembezi, nimefika nyumbani hapa nimemkuta Hamisa. Namkuta kabisa hali yake imebadilika, kwa hiyo tuna mpango wa kumpeleka hospitali.
Haraka haraka. Oh, shemeji anaumia hapo.
Kuhusu vifaa tayari nimeshaandaa vifaa, vitenge, kila kitu nishaandaa, ila kikubwa zaidi tukutane tu hospitali. Ukija nyumbani tutakosana ukija nyumbani. Tukutane tu pale hospitali. Haya kuhusu hiyo tatizo.
Changamka babu, changamka.
Ah, sawa.
Oh.
Mke wangu, jitahidi hivyo hivyo.
Shemeji jitahidi kidogo, jitahidi.
Jitahidi. Hebu jitahidi twende.
Shemeji jitahidi.
Jitahidi. Hebu kidogo kidogo Hebu weka mguu hapo.
Jitahidi. Oa.
Hebu peka mguu mbele. Hebu.
Oa, angalia hamna kitu kingine ulisahau babu. Eh? Mimi nitakuta huku. Wewe wai. Eh, wai.
Amka mwanangu. Hamisa amka. Bi Maendeleo karibu.
Asante.
Bi Maendeleo karibu, nimekuja ofisini kukuelezea tatizo la mwanangu Hamisa. Hamisa ndio huyu, naomba tusaidiane kuongea naye.
Mama Hamisa, mimi nimekusikia. Hamisa, hii tatizo hili ambalo lilokupata ulishawahi kumshirikisha mama yako? Kwa nini kumshirikisha mama yako? Kila siku kwenye maredio, kwenye matelevisheni wanaongea kuhusu swala hili, ukatili wa kijinsia, ambaye mtu anakudanganya kuingilia maumbile tofauti. Wewe ulishawahi kusikia siku moja kwamba nani mwanaume huwa anamuingilia mwanamke nani maumbile tofauti alipoumbwa Mungu? Tofauti na kuumbwa Mungu? Sasa umeficha. Mama Hamisa, mimi nimesema mguu wako mguu wangu, tutaondoka tutaenda polisi.
Be.
Huyu mwanaume akamatwe, kwa maana huu ni udhalalishaji na amemdanganya, ni muuaji wewe mwanaume.
Sawa. Sawa.
Sasa leo Hamisa umekosa mtoto. Unajua madhara yake? Leo ndio umekosa mtoto. Hii ndio swala la kwanza. Kwanza Mungu amekupenda sana mpaka amekuacha wewe. La sivyo ingekuwa wewe na mtoto wote mngepoteza maisha. Na ungempa hasara mama yako. Yaani ulishindwa kabisa kumshirikisha hata rafiki yako, hata bibi. Ulishindwa kabisa. Alikudanganya nini?
Shoga yangu, endapo nahisi njaa.
Hata usiwaze shogangu, nimepika. Chakula kipo ndani, kwa nasubiria tu mtu akule.
Kweli. Maana na njaa hapa.
Nimepika shogangu, hata usiwaze.
Sawa.
Vipi lakini?
Safi tu.
Kuhusu mpenzi wako?
Yule mzee nishaachana naye.
Mbona haraka hivi ushachana mtu wako?
Yana mambo ya ajabu.
Mbona kama mimi Salimpundu? Ukinichanganya na kuchanganya. Kula nacho. Odi.
Nima.
Karibu shogangu, Chukua kiti.
Nikaribishe mwenyewe.
Kuna wageni hapa.
Sasa tunaona wewe bwana.
Karibuni bwana, ni wageni. Shogangu, nipe siri ya mafanikio kwa huyu bibi. Maana anakuja tu hapa. Nilma.
Jamani, mtu akifurahi. Shoga zangu nimekuja hapa. Nilikotoka huko. Subiri niwape ubuzi. Sasa nini, mbona kama mnanikataa?
Yaani una kihemuhemu cha kujua huo ubuyu. Sio kwamba nakukataa shoga yangu. Wewe na mimi tena.
Sasa sikilizieni. Shoga, nilikotoka nimekutana na danga.
Wewe naye si ulipotoka, si mlipotoka.
Simekuja wawili hapa, umekuja peke yako.
Yaani hicho ninachotaka kuambia nyie hicho nilikuwa peke yangu. Wewe mwenyewe kajulia njiani tu.
Hapo sawa.
Na ndio maana katulia.
Tuendelee.
Shoga mishungi.
Aya. Wewe ndo Amina.
Sikilizeni. Nilikotoka baba danga. Nimekutana na danga. Tena hilo sio danga la kulichuna, danga mume. Nataka kuolewa.
Hebu pita kwanza njia fupi hatuja kuelewa.
Njia fupi.
Yaani usizunguke zunguke,
Yaani usizunguke, kuolewa utaolewa. Black.
Si akaniita. Mtoto wa kike kama staki. Nikasogea. Dada mambo, mimi poa. Mzima mzima. Dada samani, nina shida na wewe. Oh, mimi nataka kuoe, sijui na nini. Mimi moyo kafanya
sijui majani aliishaje.
Na vile kiemwemu cha kuolewa nilivyokuwa nacho. Hivyo wanaume wanavyonifanya, yule nilimwona kama vile katumwa na Mwenyezi Mungu.
Hivi wewe huyu unamuelewa?
Haya shoga yangu siwazi. Nataka kujua huyo nani. Kama hapo na
Siri sasa ni fanye nini?
No, ajichekesha kama yako nalo si uongee.
Sasa na nyimbo na haraka haraka sana, simsubiri mwambiwe.
Anachelewesha.
Hizo ndio kanipigia.
Huyo mwanaume anaitwa D'Souza.
Hey! D'Souza. D'Souza. D'Souza dada. Kicheko, huwezi kucheka bila kicheko D'Souza eh? Unakuja kazi
D'Souza. Ovyo.
Nataka za ndoa D'Souza. Sasa nikwambie shoga, mtazame machoni. Yule ana tabia ya kuomba. Anaomba. So lift jichekeshe kama Sio lift.
yaani anaomba afu anajichekesha.
Anaomba. Sasa kazana kutatue malinda.
Sikiliza nikwambie nini. Sasa huko nakuelekea huko, sio kunifanya mimi rafiki yako nikaolewe, huko ni kunikatisha tamaa ujue.
Ndio.
Yaani mimi nikajua mnamshauri kitu cha msingi.
Leo eti mnakuja mnamkatisha mtu tamaa. Mnamaanisha nini?
Wewe sikiliza. Yaani ile nje iliyopita.
Hata kutatua malinda utakuja ujute.
Huyo nani huyo Disuza huyo, mimi nishapita naye mama.
Ndio maana nishajua. Nishajua.
Sio kama ushajua. Ni ana tabia mbaya huyo mwanaume, afanya tena kukaa na mwanamke. Upo. Kwa pale poingia mama, toka mapema.
Shoga, kama umependa muendelee kupendana. Usisikilize hao wenzio hao. Msimkatishe mtu moyo. Sawa? Yaani nyinyi mtu kaje kawaambia amepata mume anataka kuolewa, eti leo hii unasema Disuza, Disuza anafanya nini? Sio mwanaume nini?
Wewe, hebu sikiliza. Panapokuwa pabaya lazima muelekeze, upo?
Sasa ubaya yake nini? Kasa wenyewe wamependana.
Wewe, huyu wa amna amna waliotoka pale 82. Wewe utakuwa 83.
Wewe sikiliza. Yaani mimi nishajua. Sasa wewe kinachokuuma wewe nini na wakati umeishi na kaka yake?
Kwa sababu shoga yangu.
Shoga yako nini? Na wewe aha, wewe nishakujua.
Shapita naye hivyo hivyo.
Na alikuomba mgongo.
Hata alikuwa
Mwacha akampe.
Ngakimbia mwaya.
Maana anavumiliaga kila shida.
Sikia nikwambie.
Akiona njaa anakula msoto anashiba.
Wenzio wamekutamania shoga yangu.
Eti tumemtamania.
Nakupendaga kweli shoga yangu, tumekutamani.
Ndio.
Sasa sikiliza,
Sikilizeni wawili. Aniombe mgongo. Aniombe kiuno mama. Hata keu. Mimi hata sijali. Yaani nilivyomuona na ule weusi mangala wake.
wote.
Huyu mwenzio anaongea tu kwa sababu la.
Wewe
Ukasema katongozwa leo huyo.
Ngoja kwanza mama, ngoja kwanza mama. Wewe black, mwanaume black, mnazaa wajukuu. Ila sio kesi.
haihusiani. Tuondoke.
Mimi nasubiria siku ya hii tu baba.
Shoga yangu ndio amechukia.
Sikilizeni kwanza ngoma hii. Mimi pale nipo katikati hivi tusielewe.
Na huo uchawa wenu, sitaki hata nione maana mtaniharibia shughuli.
Wewe amini na wewe.
Tena kama ndo wewe.
Nini shoga yangu? Kwanza usiponiona tu utaumwa, lazima nije.
Bwana le. Mkija nyinyi.
Na shoga yangu.
Tunakuja baba.
Hey, na kabati mama, na kabati.
Napiga na magongo.
Shoga yangu, unamsikiliza yule? Mwanaume anaomba mgongo eti mimi mpenda.
Wewe.
Atakimbia siku hizi hizi.
Alafu si mdogo wake na Selegogo yule. Kakake aliniomba mgongo nikaambia shoga yangu sitoyaweza. Kwa hiyo yeye anaingia tena pale pale.
Odi.
Karibuni.
Asante.
Karibuni mama. Asante. Karibuni mkae. Niwasaidie nini? Maji ya kunywa. Karibuni sana mpumzike jamani.
Aka waliolewa wenye ndoa zao. Wenye ndoa zao.
Ila dada wewe mvumilivu.
Tena aka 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 aka
Yaani umevumilia kweli.
watu na ndoa zao.
Hapo zako kaige hata wanawake hapo. Kama sita hivyo wanawake wameondoka.
Sina kaka mdogo wake Selegogo. Mwacha akae. Hajaijua tabia yule jamaa na utaijua tu. Mwezi naomba maji aninywe.
Shanga umekaa mpaka mwezi wa 3.
Kunywa maji mwenzako na mimi naomba maji maana jicho lilivyolizungusha kama kinyonga upande wa pili limefika.
Hata majenzi sina taa mnayo.
Kunywa tu maji. Kwa yesa Disuza huyo. Disuza. Hey, yani itakuwa tu Disuza. Hivyo. Na mimi mzako nigae maji ya kunywa hapo tuondoke.
Kaka samahani. Mmepata maji au mna yenu?
Sasa tunakuelekeza tu dada yangu.
Unanielekeza nini? Kama wewe ndo maji hata ujani umemwaga kule. Mmenielekeza kitu gani?
Kama unanyima maji sema na kunyima, ujulikane moja.
Maji unapewa ila fateni ya kwenu. Kama mmepata maji fateni maji mnywe muondoke.
Kwa kama ndoa yako inaenda vizuri tusikusimulie hapa, tusikwambie kama ndoa yako inaenda vizuri, eh?
Mengine hayawahusu.
Mimi nisingepokea maji hapa.
Kwa nini?
Anakupaje maji hivi?
Bwana shika, utaki na kunywa mwenyewe.
No. Na utafuata mengine.
Mnaweza mkaenda, sitaki umbea.
Kachukua maji mengine. Sasa mimi nimekunywa maji.
Kaka, unanisumbua, sitaki umbea.
Aka? Utaki umbea gani? Naomba maji ya kunywa mwenzako. Nikifa je njiani wakati nimekuja hapo kuomba maji.
Alafu dada, si atuongee umbea, sisi tunakuambia tu ukweli.
Mwambie ukweli, mwambie ukweli ndio.
Hapo unataka kuhangaika. Hapo unataka kuhangaika tena wanawake hapa.
Disuza hajaomba mgongo.
Alafu dada, mimi nikajua una akili sana kwa sababu mtoto wa kike mwenzangu. Lakini kumbe nawe kama huyu eh.
Kama huyu vipi sasa sikuelewi hapa.
Yaani unaacha ukae unifikirie kwamba mimi mwanamke mwenzio naishi vipi au nakuweje, una kazi ya umbea tuna mwenzio.
Sio umbea dada, nakwambia nakupenda. Sasa mimi nakwambia unaonekana kama mimi mbea.
Eh, jamani. Samahani. Mlikotokea ndio muondoke.
Mguu na njia. Mguu na njia.
Ndio mwende.
Disuza yuko. Disuza.
Mwende. Disuza nani? Disuza nani? Hapa mlimkuta Disuza au mke wa Disuza?
Mimi si rafiki yake naye.
Jamani nendeni.
Alafu kiburi huyo.
Nisaidie maji ya kunywa.
Unaweza kaenda.
Ile maji haya.
Mimi sijawahi, ila aliniambia hivi tunajaribu.
Alisema anajaribu. Ukisema
Nilisema mtaniacha.
kwa hiyo ulikuwa unajua moja kwa moja kwamba huyu mwanaume ni mzuri, akiniacha sitompata tena mwanaume mwingine. Kwa hiyo amekumaliza dada. Mama Hamisa, mimi naona kuja kwako ujio wako ni mzuri.
Be. Sawa.
Ujio wako mzuri, lakini naomba usibadilike.
Mimi siwezi kubadilika.
Mzee Malema hapa akaja akakurubuni wewe kwa 500,000, kwa 200,000 kusudi kesi tuifute. Lakini ukae na kujua kwamba mtoto wako amefanya nini? Ameathirika. Na mimi napenda kwamba ulivyokuja tufanye lililokuwa limeonekana machoni mwa watu kusudi watu waogope kufanya vibaya, waingilie tofauti ya maumbile.
Hamna shida Bi Maendeleo. Mimi naomba ushirikiano wako kwa kutatua swala hili.
Haya, twende basi polisi.
Asante.
Mzee Malema, kijana wako yupo?
Namba. Hapa bwana hayupo, si kwamba kaelekea wapi hapa?
Unajua Mzee Malema, nimekuja kwa kazi moja tu Mzee Malema.
Sawa baba, karibu.
Kijana wako,
Karibu.
hakuna cha karibu, kijana wako kaniuzi mimi.
Sijaona.
Iweje binti yangu mimi amfanyie vitu vya ajabu? Kijana wako wewe ulimfundisha mambo ya aibu namna hiyo? Binti yangu tazama sasa hivi. Tazama sasa hivi. Huyu aliyoyafanya kwa binti yangu, mtoto wa dada yangu mimi. Iweje amfanyie mambo ya Sodoma na Gomora tunayasikia kwenye vitabu vya historia? Inahuzunisha sana. Kijana wako huyu kaharibika. Mi kama mjomba, swala hili sitakubali hata siku moja. Na mjomba unashindwa kuniambia mimi mjomba, kila siku tunakutana, unaenda hospitalini unaambia mateso mangapi unapata. Unashindwa kuniambia mimi mjomba wako, utamwambia nani? Inaumiza sana. Inauma sana. Hakuna kitu kibaya kama kuharibikiwa mtoto. Nitaambia nini jamii mimi? Nitaiambia nini jamii? We kijana, wewe ndio unaoa binti yangu unamharibu wewe. Natamani hata nikumeze wewe.
Mimi alilazimisha tu, alilazimisha, mimi hata sikutaka.
Wewe mwenyewe ulisema mimi mume wangu nampenda.
Ndio mama, mimi nilimpenda lakini sikujua kama ana tabia kama hizi. Sasa mama yetu aliniambia nikienda kwa mume wangu nikatunza ndoa yangu. Aliniambia mimi nikakataa, kanilazimisha.
Mimi sijakwambia kutunza ndoa kwa mambo kama haya. Haya mambo yamekudhalalisha mwanangu.
Swala hili sitakubali mimi. Lazima hili swala nilipoti kwenye vyombo vya dola na sitakubali mzee Mlema, utaniona mtu mbaya. Lazima unaniona.
Umesikia? Umesikia? Sijakwambia pale. Atukana mamako pale. Wewe ulisemaje? Tabia hii si nzuri hata kidogo. Tabia hii si nzuri hiyo. Haki ya Mungu, yani tabia hii mimi kwa kweli moyo wangu unaniuzi. Umeona wenyewe wamefika hapa.
Eh? Ndugu yangu, mtoto wangu, tatizo liko wapi? Tatizo nini? Eti mama hatukaa naye wewe?
Nimekaa naye.
Mwambie mtoto wako sasa. Leo anataka waende polisi. Samehe.
Haya mambo yameshakuwa magumu mwanangu, mmeshamwharibu. Tutaenda kwenye ustawi wa jamii, serikali ikatusaidie. Mimi siwezi kukubali haya mambo tuyamalize sisi kama wazazi.
Unajua dada yangu, nilikwambia swala hili. Mimi kama mjomba wako sitakubali kudhalilika mimi. Nitakuwa natembea wapi? Nikitembea kwa wazee wenzangu nasema binti yako afanya hiki, nafanya nini mimi? Aibu sana mzee Mlema, aibu sana.
Tusamehe.
Wazazi wote kwa ujumla naomba mnisamehe.
Kaka, kumbe maneno nilikuwa nayasikia kisimani ni ya kweli. Kwa nini kaka una tabia chafu kama hiyo? Na umeona sasa umempoteza mwanao na umemharibu hadi wifi. Kwa nini kaka unakuwa na tabia chafu kama hiyo kakaangu? Unatudhalalisha na wazalishaji wazazi kaka, kwa nini? Wifi, pole sana mpenzi.
Na wewe mara nyingine ikitokea swala kama hilo, fikisha kwa wajomba zako. Niambie mimi nipo. Mimi ndio mama yako mimi. Sijui umeelewa?
Sawa mjomba, nimekuelewa.
Sisi na dada yangu tumewasamehe sana kuhusiana na mume wako.
Asante sana. Asante sana. Asante sana.
Asante sana.
Asante sana tena asante.
Asante sana.
Usirudie tena.
Mjomba, shangazi. Ninashukuru.
Mzee mwenzangu.
Asante sana bwana.
Bila shaka.
Yaani nashukuru.
Mambo ya kawaida mzee mwenzangu. Haya bwana.
Asante sana. Naomba mtusamehe jamani. Sasa mtusamehe. Dada, asante sana. Karibuni sana.